Habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu machache kati ya mengi yaliyojiri hii leo. Waziri wa Fedha na Uchumi Dr. William Mgimwa leo amesoma bungeni bajeti ya serikali ya Tanzania kwa mwaka wa fedha wa 2012-2013. Katika bajeti hiyo, serikali imependekeza kutengwa kwa kiasi cha shilingi trilioni 15, huku baadhi ya vipaumbele vikiwa kuboresha reli, viwanja vya ndege, kilimo, viwanja pamoja na huduma za jamii.
Mheshimiwa Spika, bajeti ya mwaka 2012/13 imejielekeza katika kufikia shabaha na malengo kama yafuatayo. La kwanza, kukuza pato halisi la taifa kwa asilimia 6.8 mwaka 2012 ikilinganishwa na ukuaji wa asilimia 6.4 ya mwaka 2011. Mbili, kuimarisha miundombinu ya uchumi ikijumuisha umeme, barabara, reli na bandari. Tatu, kuongeza upatikanaji wa huduma za kifedha. Nne, kuongezeka kwa mapato ya ndani yatakayofikia uwiano wa pato la taifa wa asilimia 18 kwa mwaka 2012/13 ukilinganisha na mwelekeo wa asilimia 16-19 ya mwaka 2011/12. Tano, kuendelea kudhibiti mfumuko wa bei ili urudi kwenye viwango vya tarakimu moja. Sita, kuwa na kiwango tengamavu cha ubadilishaji wa fedha kitakachotokana na mwenendo wa soko la fedha. Saba, kukua kwa mikopo kwa sekta binafsi kwa kiwango cha asilimia 20 ya pato la taifa mwishoni mwa Juni 2013 sambamba na jitihada za kudhibiti mfumuko wa bei.
Tuendelee na Kurasa. Hamasa ya utoaji damu nchini Tanzania bado ni ndogo ikilinganishwa na uhitaji wa damu kwa shughuli za kuokoa maisha katika hospitali mbalimbali nchini. Hayo yameelezwa wakati Tanzania ilipoungana na mataifa mengine ulimwenguni leo katika kuadhimisha siku ya wachangia damu, ambapo kitaifa maadhimisho hayo yamefanyika katika hospitali ya Hindu Mandal mjini Moshi mkoani Kilimanjaro.
Hali si mbaya tunavyofikiri, lakini damu haijawahi kutosha kwa sababu mahitaji ya damu ni makubwa kuliko kiasi cha damu tunazozipata. Unaweza kukuta kwa mfano mahali kama hapa ninakozungumzia kanda ya mashariki ambayo tunahudumia hospitali zaidi ya 66. Kwa Dar es Salaam peke yake tunahudumia hospitali zaidi ya 44 ambazo zinahitaji damu. Kuna hospitali moja inakunywa unit zaidi ya 50 kwa siku, hospitali yetu ya taifa. Kwa hiyo kiasi cha damu hakijawahi kutosha.
Maabara tunazipokea damu ambazo zimetoka kwa wachangia damu wa kujitolea, halafu tunazi process kwa maana ya kwamba tunazipima, pia tunaziweka kwenye, tunazistore, maana ya kwamba tunaziweka katika ile temperature inayotakiwa. Pia tunatengeneza product mazalio ya damu ambayo yanatoka kwenye damu hiyo hiyo ya mchangia damu ambayo ni FFP kwa kitaalamu.
Ningeshauri sana Watanzania wengi na Wanaafrika Mashariki pia nao waweze kujua kwamba umuhimu wa kutoa msaada si mpaka mtu ukutwe na tatizo, bali unapaswa kuweza kumsaidia mtu yule ambaye anahitaji msaada.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Tohara kwa wanaume imehakikiwa kuwa na asilimia 60 ya kupunguza maambukizi ya magonjwa ya zinaa, ikiwa ni pamoja na maambukizi ya virusi vya ukimwi, huku ikipunguza kwa asilimia kadhaa maambukizi ya ugonjwa wa saratani. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na madaktari wanaofanya tafiti za ugonjwa wa ukimwi kutoka shirika la IntraHealth International wakati wa kumtangaza mshindi wa tuzo ya mfanyakazi bora wa afya wa mwaka kutoka Tanzania, ambapo atapewa tuzo kutoka katika shirika hilo.
Tohara ya mwanaume ni kwamba kunakuwa na ngozi ambayo inafunika uume. Sasa ile ngozi kawaida kukiwa na msuguano wa ile govi kunakuwa na chance kubwa zaidi ya kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na vile vile kwenye ile ngozi ambayo inafunika kichwa cha uume wa mwanaume kawaida kuna kuwepo na mlundikano wa seli nyingi ambazo zinavutia virusi vya ukimwi.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Nola Altaika, wakati mwema.